Asifiwe. Si kwa akili yako, si kwa nguvu yako. Uking'ang'ana kwa uwezo wako hautaweza. Kuna vitu ambavyo vinaweza kuinuka wakati unasimama wewe kama wewe ukashindwa na wakakuweka chini. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana nguvu, hasa unaposimama katika mwili na kupambana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kukosana, kunaweza kutamka jambo likukwaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa uamue kusimama kama wewe na umwache Mungu. Kumbe ni mpango wa shetani, amepanga uingie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wamesimamisha vita juu yako, simama na Mungu juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Na utembee, kwa sababu wakati unasimama kama wewe hautawaweza. Wanakuja na nguvu ukitembea pamoja katika ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe. Wakija kimwili na wewe ukienda kimwili, watakuweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mara ngapi tumeshindwa kwa sababu tunapambana na akili zetu? Ni mara ngapi tumeshindwa kwa sababu tunang'ang'ana kwa uwezo wetu, tunafanya vitu kwa uwezo wetu, halafu ikifikia mwisho tunashindwa. Kwa sababu gani? Wamesimama na uwezo wao, na kwa sababu tumesimama na uwezo wetu hatuna nguvu. Ni akina Daudi. Ukimtazama katika mwili unaona ya kwamba ni katoto kadogo. Hata wakikutazama katika mwili ama ukijitazama katika mwili unajiona ya kwamba hauna uwezo wowote wa kupambana, bali ukiingia katika roho unayo mamlaka ya kupambana. Bwana Yesu asifiwe. Maana vita si vyako. Wakati unapambana katika roho, anasimama mfalme wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Anasimama mfalme mwenyewe na majeshi yake. Kwa hivyo wakisimama na majeshi yao, pia anasimama na majeshi yake, na yeye ni mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anawapiga. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuweko mfano huo mzuri wakati wa Eliya, Bwana Yesu asifiwe, na mtumishi wake waliona ya kwamba mtumishi wake aliona kwamba wamezingira kila mahali na watu wao wanaonekana kuwa wengi. Hakuangalia katika ulimwengu wa rohoni, bali aliangalia katika ulimwengu wa mwili, macho hayo. Bwana asifiwe. Na akawaona kuwa ni wengi, wana silaha, wamejipanga tayari kwa vita, na sisi ni wawili tu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tumeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tumeisha. Lakini mtumishi alipopeleka habari kwa mtumishi, akamwambia watu hao unaowaona ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao tuko nao ni wengi kuliko hao. Sasa kama wale ambao tuko nao ni wengi kuliko hao, labda alifikiria kwamba wanajeshi wao katika ile nchi yao, Bwana Yesu asifiwe, na wako mbali, watafikaje hapa? Bila shaka alijiuliza maswali kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wametuzingira na hao hawako. Hao wenye unasema ni wengi kuliko hawa, ni kweli ni wengi kuliko hawa, lakini hawako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafikiria katika mwili physically. Bwana Yesu asifiwe. Hakuingia katika roho. Lakini mtumishi wa Mungu alipomwona huyu hana ufahamu, Bwana Yesu asifiwe, akamwambia Mungu afungue macho ili akaweze kuona, maana kile ninachokiona kuna uwezekano ya kwamba ninakiona peke yangu, ndio maana mtu yule ameingiwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati alipofunguliwa macho na akapata kuona, wale hata wako na moto, hawa ni magari tu, wale wamekuja nayo hata yako na moto, kila kifaa kinatoa moto. Bwana Yesu asifiwe. Hawataweza kweli? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni mkubwa. Wakati wanasimamisha vita dhidi yetu, tunastahili kuingia katika ufalme nasi tusimamishe vita, maana wakati tunaingia, yule mfalme wa rohoni Yesu anajua kile tunachohitaji, anajua ya kwamba sisi tuko katika vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasimama na anapigana, anapambana kwa ajili yenu. Bwana Yesu asifiwe. Anawatetea katika kila mahali, hata kuacha ukaangamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata